Leo kama kawaida ni sikukuu ya Waislamu ambayo ni laidi ya huwa tunafanya laidi mbili kwa mwaka, sikukuu mbili kwa mwaka. Sikukuu ya kwanza ni ile ya kumaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, na ya pili ni hii ya kuweza kuchinja kwa zile riski ambazo Mungu alizotupa. Sasa ujumbe ambao mara nyingi sana huwa tukiufikisha kwa Waislamu na Warundi wote kwa ujumla sana, tunawaita Waislamu na Warundi wote na kwa ujumla katika amani na usalama. Na amani na usalama na upendo ndio inakuwaga mada zetu nyingi ambazo huwa tunawaita kwazo watu, kwa sababu tuelewe ya kwamba nchi kama nchi haiwezi kuwa nchi, haiwezi kwenda vizuri, haiwezi kupata riski, haiwezi kuwa na chakula, haiwezi kuwa na vitu, ila pamepatikana vitu viwili, amani pamoja na usalama. Lakini pia kauli mbiu ambayo tuliokuwa nayo katika hotuba yetu hii ya leo, tulikuwa tukiwaita sana wanamume dhidi ya kuwalea wanawake. Wanawake ni viumbe ambavyo Mtume alivitetea sana kwamba ni madhaifu, tunapasha tuwalee, tuwahudumie, tuwalishe na tuweze kuwavika.
Siku kwa ukweli, katika hizi siku tatu tunafuatana, yani tulianza toka siku 10 za mbele zilipita, tulifunga hizo siku 10. Kwa ukweli kuna kitu kikubwa sana kinatusaidia katika imani ya Uislamu ndani, jinsi ya kuishi na jinsi ya kulea watoto Kiislamu, yani watoto wajue ni wakue katika dini la Kiislamu, katika msingi ya dini. Kwa kweli hizi siku kwetu sisi ni furaha kubwa sana tena sana kwa uwezo wake Mungu.